الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. روى الإمام مسلم عن كريب أن أم الفضل بنت الحارث بعثته إلى معاوية بالشام، قال: فقدمت الشام فقضيت حاجتها، واستهل علي رمضان وأنا بالشام، فرأيت الهلال ليلة الجمعة، ثم قدمت المدينة في آخر الشهر، فسألني عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما، ثم ذكر الهلال فقال: متى رأيتم الهلال؟ فقلت: رأيناه ليلة الجمعة. فقال: أنت رأيته؟ فقلت: نعم، ورآه الناس وصاموا وصام معاوية. فقال: لكننا رأيناه ليلة السبت، فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت: أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال: لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Rasulullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim, nayusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi jambo la uchaji Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, bila shaka leo hii ni tarehe 29 katika mwezi wa Shaaban, na baada ya kumalizika leo hii au kesho biidhnillahi tabaraka wa taala Tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Jalla Jalaluhu atufikishe mwezi wa Ramadhani, atuwezeshe kusimamia taa na kuzitenda kheri zilizoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini vipi tutaingia katika mwezi wa Ramadhani? Katika yale ambayo yanashikiliwa ni baadhi ya wale ambao wanaona kila mji au nchi iwe na muandamo wake. Ni masimulizi haya Quraib ambayo ameyataja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, masimulizi ambayo ukiangalia kwa kina inawezekana ikawa hayaungi mkono yale ambayo yanasemwa ni watu ya kwamba kila mtu awe na muandamo wake au kila watu wawe na muandamo wao. Tuende pamoja katika kuangalia masimulizi haya ambayo yanaendeshwa na Quraib. Quraib ndiye ambaye alikuwa upande wa kwanza wa mjadala, na upande wa pili alikuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Anasimulia Quraib, anasimulia al-Imam Muslim an Quraib anna Umm al-Fadl bint al-Harith, mama yake na Fadl bint al-Harith, ba'athatuhu ila Muawiyah bisham, alimtuma Quraib aende kwa Muawiya Sham, kutoka Madina kuelekea Sham. Na Muawiya wakati huo ndiye kiongozi wa Waislamu wote kwa wakati huo. Mama yake na Fadli alimtuma Quraib aende Sham kwa Muawiya. Anasimulia mwenyewe Quraib, faqadimtu Shama faqadaitu hajataha, nikafika katika mji wa Sham nikaitekeleza haja au hitajio la mama yake na Fadli. Wastuhilla alayya Ramadhan wa ana bisham, kukaandamishwa juu yangu mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa mimi bado niko ndani ya mji wa Sham, sijaondoka kutoka Sham kurudi Madina. Mwezi ukawa umeandama. Quraib anasimulia, faraaitu alhilala, mimi nikauona mwezi muandamo, lailata aljumua, usiku wa Ijumaa, kwa maana ya kwamba magharibi ya Ijumaa Muawiya na waliokuwepo maeneo yale akiwemo na Quraib wakiwa Sham waliuona mwezi muandamo. Faraaitu alhilala lailata aljumua, usiku wa Ijumaa, kwa maana mchana wa Ijumaa tayari watu wa Sham wakawa wameingia katika ibada ya saum. Thumma qadimtu almadinata fi akhir ash-shahri, Quraib anasimulia, kisha nikafika katika mji wa Madina, narudi kwetu au narudi kwa mama yake na Fadhili ambako ndiko ninakoishi. Nikarudi Madina mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas, akanihoji mimi Abdullah ibn Abbas mambo mengi, kwa maana umewaachaje Waislamu wa Sham, umemwachaje Muawiya kiongozi wa Waislamu, wana habari gani Waislamu wa Sham? Thumma dhakara alhilala, kisha baada ya kumuhoji mambo yanayofungamana na mji wa Sham, kisha akataja suala la mwezi muandamo. Abdullah ibn Abbas akamwambia Quraib, mata raaitumul hilala, nyinyi mliokuwa Sham, ni lini mliuona mwezi muandamo wa kuingia kwa Ramadhani? Quraib anasimulia, raainahu lailata aljumua, mwezi muandamo wa kuingia Ramadhani sisi tuliuona usiku wa Ijumaa, kwa maana mchana wa Ijumaa Tulikuwa tayari tumeshaingia katika ibada ya saum. Faqal Abdullah ibn Abbas akamuhoji Kuraib, anta raaitahu, wewe uliuona au ni habari tu ya kwamba watu waliuona lakini wewe hukushuhudia mwezi muandamo? Kuraib akamjibu Abdullah ibn Abbas kwa kumwambia naam, mimi niliuona, waraahu nnasu, na watu pia waliuona, waswamu waswama Muawiya, watu walifunga, lakini Muawiya ambaye ndiyo kiongozi wa nchi pia amefunga kwa mujibu wa muandamo huo. Faqal Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma akasema, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tuliuona mwezi muandamo usiku wa Jumamosi, kwa maana usiku wa kuamkia Jumamosi. Kama hivyo ndivyo basi, fala nazalu nasumu hatta narauhu, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu, hatutoacha kuwa ni wenye kufunga mpaka tukamilishe siku 30 au tuone mwezi muandamo. Abdullah ibn Abbas akaulizwa swali ni Kuraib, awala taktafi bi ru'yati Muawiyata wa siyamihi, hutoshi wewe Abdullah ibn Abbas na kuonekana huo muandamo ni Muawiya na kufunga kwake Muawiya ambaye ndiye kiongozi wa Waislamu kwa wakati huo? Qal Abdullah ibn Abbas akasema, la, siukubali mwezi huo, sitoshwi na habari hiyo. Amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo ambavyo alituamuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatuacha Abdullah ibn Abbas kwenye mabano kwamba hivi ndivyo alivyotuagiza mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ndiyo masimulizi ya Kuraib, masimulizi ambayo ukiangalia kwa kina unaweza ukaona ya kwamba hata huyu Kuraib ambaye alikuwa akiendesha mjadala kati yake yeye na Abdullah ibn Abbas alikuwa pia anafahamu ya kwamba mwezi ukiandama popote yafaa watu watakaopata taarifa za huo mwezi waufanyie kazi bila kujali masafa, bila kujali umbali. Na ndio maana Abdullah ibn Abbas aliposema lakinna raainahu lailata sabti, sisi tuliuona mwezi usiku wa kuamkia Jumamosi, fala nazalu nasumu, tutaendelea kufunga hatta nukmila 30 au nara, mpaka tukamilishe 30 au tuone. Swali zito aliloelekezewa Abdullah ibn Abbas ni Kuraib ni pale alipomuuliza awala tattafi bi ru'yatihi. Abdullah ibn Abbas, hutoshi wewe na kuonekana huu mwezi na Muawiya na yeye kufunga kwa mujibu wa mwezi huo, hili halikutoshi? Qala la, halinitoshi hilo. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ni wapi alipotuagiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba mwezi labda ukitoka Sham watu wasiukubali, ukitoka mbali mwezi usikubalike? Bila shaka hili ni jambo ambalo pengine bado halinajulikana, hasa Abdullah ibn Abbas aliposema hakadha amarana Rasulullah, anakusudia nini? Ni kipi alichotuamuru Abdullah ibn Abbas? Masimulizi haya aliyataja al-Imamu Muslim, na Imamu Muslim pamoja na uimamu wake, lakini aliona ya kwamba haya mazungumzo bado kwake hayajawa sawa, hakuyapa anwani yoyote, akayaingiza tu kwenye kitabu Siyam au kitabu Saum. Haya ni masimulizi yanayohusu funga, lakini Imamu Muslim hakusema lolote ya kwamba haya Yanaonesha kila mtu awe na muandamo wake, au watu wa sehemu fulani wakiuona watu wa sehemu nyingine hawafai kufuata muandamo huo. Hili hakulisema al-Imamu Muslim. Aliyekuja kusherehesha Sahihi Muslim ambaye ni al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Faqihu Shafi'i, yeye ndiyo haya masimulizi ya Quraib akayapa unwani ifuatayo. Faqala rahimahullahu ta'ala: babu bayani anna likulli ahli baladin ru'yatahum wa annahum idha ra'aw al-hilala bi baladin la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum. Haya ni maelezo ya al-Imamu Nawawi, anatoa msimamo wake wa wazi wazi ya kwamba masimulizi ya Quraib, mimi Imamu Nawawi nilivyoyafahamu haya yanahusu ya kwamba anna likulli ahli baladin ru'yatahum, kila watu wa mji au kila watu wa nchi, itategemea neno balad utalitafsiri kwa maana ya mji au nchi. Ukitafsiri kwa maana ya nchi, bado masimulizi haya hayawi kuwa ni mategemeo ya kwamba kila watu wawe na muandamo wao, kwa sababu chanzo cha kadhia hii ni zama za Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, na aliyesimulia kadhia hii ni Quraib na Abdullah ibn Abbas, na hawa wote walikuwa ndani ya nchi moja, mtawala mmoja. Shamu ikafunga kivyake, lakini pia Madina nayo ikafunga kivyake. Kwa hiyo ukituambia ya kwamba kila watu wa nchi wawe na muandamo wao kwa kutegemea maelezo ya Quraib, bado hujatushibisha, kwa sababu Shamu na Madina ilikuwa ni nchi moja chini ya mtawala mmoja na kukapatikaniwa zaidi ya muandamo mmoja. Lakini ukitafsiri pia balad kwa maana ya nchi, inawezekana ikawa pia hili linatatiza zaidi kwamba Arusha ni mji, lakini pia Moshi ni mji. Wakiuona watu wa Arusha, watu wa Moshi hawahusiani na mwezi huo. Vile vile wakiuona watu wa Moshi, watu wa Arusha hawatohusiana na mwezi huo. Babu bayani anna likulli ahli baladin ru'yatahum, kila watu wa mji au watu wa nchi wawe na muandamo wao. Haya ni maelezo ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa annahum, na kwamba mambo yalivyo, idha ra'au al-hilala bibaladin, watu wa mji watakapouona mwezi, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, haitothibiti kamwe hukumu yake kwa wale ambao wako mbali na mji huo. Huu ni msimamo mkuu wa al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Faqih Shafi'i. Msimamo wake huu akautilia nguvu tena, akasema maneno yafuatayo: wasahihu inda ashabina, na lililokuwa sahihi kwa watu wetu. Al-Imamu Nawawi akisema inda ashabina, ina maana anakusudia mashafi wenzake, kwa sababu yeye ni katika waliokulia kwenye madhehebu hiyo. Wasahihu inda ashabina, na lililokuwa sahihi kwa watu wetu, anna ru'yata, kwamba muandamo mmoja, la ta'ummu jamia nnas, hauwezi ukawakusanya watu wote, bal isipokuwa muandamo qaruba utawahusu wale ambao wako karibu na huo mji ulioonekana mwezi, ala masafati la tuksaru fiha sala, kwa masafa ambayo hakupunguzwi ndani ya masafa hayo swala. Inawezekana kwa wale ambao ni wasafiri kutoka hapa mpaka Moshi, inawezekana ikawa ni masafatul qasri. Ina maana kwa mujibu wa maelezo ya Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, hapa na Moshi hatuna fursa ya kufuatana kama ni kweli masafatul qasri yamekamilika kuanzia hapa mpaka Moshi. Huu ni msimamo wa kwanza wa Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Lakini Alimamu An-Nawawi alayhi rahmatullah akatoa msimamo mwingine akasema, waqala ba'du ashabina, wamesema baadhi ya watu wetu, na maana katika wale ambao ni wafuasi wa madhehebu ya Al-Imam Shafi'i, anasema Al-Imam An-Nawawi, waqala ba'du ashabina ta'ummu ru'yatu fi mawdi'in jami'a ahli al-ardi, muandamo mmoja unaweza ukawajumuisha Kwenye sehemu moja ukawajumuisha watu wote wa ardhini, na ardhi ni dunia. Kwa maana ya kwamba Al-Imamu Nawawi Al-Faqihu Shafi'i rahimahullahu ta'ala naye pia anathibitisha ya kwamba hili suala la kwamba muandamo mmoja unaweza ukawajumuisha watu wa ulimwengu mzima ni kauli ambayo pia imo ndani ya madhehebu ya Al-Imam Ash-Shafi'i. Huyu hapa Al-Imam Nawawi ambaye huyu ni gogo miongoni mwa magogo ya madhehebu ya Imamu Shafi'i anathibitisha ya kwamba waqala ba'du ashabina ta'ummu ru'yatu, wamesema mashafi wenzetu muandamo mmoja unaweza ukawakusanya ukionekana sehemu moja jamia ahli al-ard. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema ya kwamba madhehebu hii ya kufunga kwa mujibu wa muandamo wa popote ni mawahabi ndio wanayaleta hawa. Basi pia kama huu ni uwahabi, uwahabi huu anao al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, maelezo haya ya Quraib yameelezewa kwa kirefu mno, lakini nilichokuwa ninataka kukifikisha kwenu ni mfahamu sura hii ya mjadala na namna gani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alivyotoka na akatufunga kwenye mjadala huu. Lakini pia ni yale ambayo yanasemwa ni baadhi ya watu ya kwamba jambo hili la kufunga kwa mwezi wa popote duniani ni jambo ambalo lililetwa ni mawahabi, haliko katika yale madhehebu ambayo sisi tulileleka kwenye madhehebu hiyo. Lakini tumeona Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pamoja na kutaja msimamo mkuu, lakini baada ya kutaja msimamo huo chini yake akataja misimamo midogo midogo, na pengine ni zaidi ya hivi ambavyo mimi nimenukuu. Kaangalie katika sharhe ya Imamu Muslim, sharhu sahihi Muslim ya al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwani jambo hili la watu kufunga au kufungua lilitekelezwaje zama za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tuangalie utekelezwaji ambao ulikuwepo tena katika wakati mgumu ambao pengine mambo haya ya kimitandao hayapo, lakini watu walizipokea habari muda wa kuwa wamethibitisha ya kwamba habari hizi zinatoka kwa Waislamu, tunachukua na tunazifanyia kazi. Sikiliza wanavyoelezea wale ambao waliishi na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala taraa an-nasu al-hilala فأخبرت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. Abdullah ibn Umar anataja hadith ambao ameinukuu al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwenye Bulughul Marami. Anasimulia Abdullah ibn Umar, watu waliutizama mwezi wa kuingia kwa Ramadhani kama hivi. Walipotizama mwezi wakauona, Abdullah ibn Umar akaondoka, anasimulia fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama Anni raaituhu, nikaenda kumpa habari Mtume ya kwamba mimi nimeuona mwezi. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, akafunga na akawaamuru watu wafunge. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuona mwezi, lakini alipelekewa habari za kuonekana kwa mwezi. Pengine unaweza ukasema huyu ni Abdullah ibn Umar, alikuwa pale pale Madina, anajulikana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Mtume akawa mrahisi wa kuzipokea habari za Abdullah ibn Umar na kuzifanyia kazi na kuamuru watu wazifanyie kazi. Sikiliza masimulizi mengine ambayo anayasimulia al-Imamu, anasimulia Ahlu Sunan alayhim rahmatullah min hadithi Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Abdullah ibn Abbas anasimulia, jaa arabiyun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akasema, inni raaitu alhilala, ewe mjumbe wa Allah, mimi nimeuona mwezi muandamo wa kuingia kwa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam habari hii hakuichukulia kama alivyoichukulia habari ya Abdullah ibn Umar. Akamuuliza yule bwana, atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia wewe uliyeniletea habari za kuandama kwa mwezi, unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Qala naam. Yule Arabi akasema ndiyo. Atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah? Qala naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Bilal, ewe Bilal, adhin fi nnasi falyasumu ghada, watangazie watu kesho wafunge. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuhoji huyu Arabi ya kwamba unashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hili linaonesha kwamba Mtume alikuwa hamjui mtu huyu, na kama hamjui pia hamjui atokako. Hakukumuuliza kwamba je, huko unakotoka na hapa masafa yetu ni mamoja, matlai yetu ni mamoja. Alichokithibitisha ni kitu kimoja tu, unashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, unakiri ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Alipothibitisha Uislamu wake, Mtume akatoa tangazo kumwambia Bilali, e Bilali, watangazie watu kesho wafunge. Ni kana kwamba tunataka kufunzwa ya kwamba suala la kuandama kwa mwezi wa kufunga au wa kufungua, atakayetuletea habari za kuandama kwa mwezi ni sisi tututhibitishe Uislamu wake. Ni mara ngapi habari zinaletwa ni Waislamu tunaowajua, tunaozungumza nao kwa lugha moja, lakini bado habari hizi si zenye kukubalika kwetu sisi. Hivi ni kweli hapo itakuwa tumeiunga mkono suna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama au tumeitupa? Achana na hilo. Anasimulia Al-Imamu Ahmad wa Abu Dauda kutokana na hadithi ya Abi Umair ibn Anas, mtoto wa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Huyu anasimulia kutoka kwa maami zake, an umumati lahu min sahaba, kutoka kwa maami zake katika masahaba. Kwa kuwa hao maami zake ni masahaba, jahalatu sahaba la tadurru, kutokujulikana sahaba aliyekinukuu kisa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili halidhuru, bado hilo litakuwa ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu masahaba wote ni waadilifu ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Huyu anasimulia anna rakban jau, msafara mzima ulikuja katika mji wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safara huu ulivyokuja, fashahidu annahum raau alhilala bil ams, wakatoa ushuhuda ya kwamba wao jana huko walikotoka waliuona mwezi. Ilikuwa ni mwezi wa kula, ilikuwa ni mwezi wa kutoka Ramadhani, kwa maana ya kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliufunga mwezi wa Ramadhani mpaka amekamilisha siku 29, hakuona mwezi wala hakupata taarifa za kuonekana kwa saumu ya Ramadhani siku 30.
Kwa mwezi akakamilisha
Wakati Anaendelea na saumu yake hii. Imefika baada ya alasiri, kama vile ambavyo wachambuzi wanasimulia, huu msafara ndio ukafika katika mji wa Madina. Wanawakuta watu ndani ya mji wa Madina bado wameng'ang'ana na ibada ya saumu, akiwemo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili likawashangaza, wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, huko tutokako sisi, na maana si masafa kidogo, kuanzia magharibi ya kwao wameanza msafara huko walikouona mwezi mpaka wanafika alasiri, ni masafa marefu mno. Wanasema kwamba sisi huko tunakotoka tuliuona mwezi jana, ina maana leo hii ni Shawwali mosi, nyinyi bado mnakamilisha Ramadhani siku 30. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichokifanya, alifungua na akawaamrisha maswahaba wake wafungue, akawaambia wa idha asbahu an yaghadu ila musallahum, wakiingia asubuhi warauke kwenye musalla wa Idi, kwa sababu Idi ilikuwa ni siku ile, lakini hawakuweza kuidiriki kuiswali kwa sababu muda wake wa kuswaliwa ulishapita, lakini wao wakafungua, alafu siku ya pili wakaenda kuswali Idi. Hili nimelinukuu kuonesha ya kwamba taarifa za kuandama kwa mwezi wakati mwingine zinaweza zikachelewa au zinaweza zikawahi. Kitakachozingatiwa ni sisi kufikiwa ni hizo habari tu, muda wa kuwa zimetufikia kwa watu ambao ni waaminifu, sisi tutazifanyia kazi bila kujali ya kwamba hayo masafa ya hao waliotunukulia habari na hapa kwetu yana umbali kiasi gani. Almuhimu ni usulul khabar, ni kufika taarifa za kuonekana kwa mwezi, na bila shaka kufunga kwa mwezi wa popote ndiyo maono ya jumhurul ulama alaihim rahmatullah. Ndugu zangu katika imani, leo tuko katika tarehe 29 katika mwezi huu wa Shaaban. Inawezekana mfano wa mambo kama haya yakawa ni yenye kujiri, lakini tunao mwongozo sisi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa daiman wa abadan tunakariri ya kwamba wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kila jambo. Kwenye kufunga mwongozo bora ni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mwongozo wake katika hili ni yeye kuangalia tu taarifa zimemfikia na aliyezifikisha ni Muislamu, basi tayari anakuwa ni mwenye kuzifanyia kazi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.